Hatari sana. Sasa unaisikiza kitu unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia jina langu LIO Leo ni kukujuza na kukujulisha. Inawezekana ukaona jua, lakini nachofanya mimi ni kukujulisha ujue zaidi. Utaratibu wangu mimi ni ule ule. Naanza na gwala kwa wanangu wawili wanaisikiza time hii, pia namaliza na kitu kitu kukujuza, lakini na kuacha na dundo moja la kufanya kitu kitu kae vizuri sana katika ubongo wako, na ukitoka umjuze mwingine. Hizi ni tafiti zinazofanyika na wanasayansi na wachunguzi tokea pembe zote za dunia tofauti tofauti, Afrika, Amerika, Asia, Europe, sehemu yoyote watu wanafanya tafiti, tunaenda kuzichukua na tunakuletea hapa hapa ndani ya Bang na Pro24 DJs kupitia sehemu ya Kitu Kitu, na mimi mtu wako wa Kitu Kitu, Mr. Kitu Kitu, Mr. Fat Leo. E bwana, sasa leo gwala zangu zinadondoka kwa wanangu wa maskani. Gwala zangu za kwanza zinaenda kwa mwanangu Macheda Boy, huyu ni mwanariadha kutoka nchini Tanzania. Tunajivunia kuwa naye bwana Macheda, ni mtu wa mbio, mbio fupi na mbio ndefu, gym trainer, mwalimu wa mazoezi.
Gym trainer pia.
Kwa hiyo kwa kama Hitsam Kelly hivi ukiwa unahitaji mazoezi hivi, naweza nikakuunganisha na bwana Macheda Boy kutokea pale Ukonga Messina, ni mwalimu huyo. Ehe, legeze bodi. Lakini gwala za pili zinaenda kwa mwanangu Kanu Striker, huyu anaitwa Mtupeni jina yake maarufu, lakini watu wengi tunamfahamu kama Kanu Kanuti, striker fulani wa Mzambaluni Heroes pale, pia ni dereva daradara Uber, ni mtu fulani mchakarikaji. So akiwa sehemu zake kwenye madaladala, kwenye mauba huko, kwenye manini, anapenda kutusikiliza wanaye Bang na Pro24 DJs. Sasa tukiachana na Gwala na kudondosha kwenye kitu kitu, Hitsam Kelly na H Mzazi, hivi wewe kufikiria hata siku moja kwamba nyuki anaweza kuwa anatumia asali kiasi gani?
Yes.
Hiyo ngumu.
Yaani hata kwa kukisia, kwa kumuona nyuki labda anaweza kutumia lita hivi asali nusu hivi, kwa kukisia tukimwona nyuki vile, kwa sababu wao ndo wanaizalisha lakini pia wanaitumia.
Watu juze.
Okay, sasa subiri wasanueni. Unaambiwa hivi, vijiko viwili tunavyotumia kwenye chakula vile, vijiko viwili vya asali vitampa nyuki nguvu na uwezo wa kuzunguka ulimwengu mzima, nikimaanisha dunia nzima.
Do.
Kwa hiyo kama nyuki akipewa vijiko viwili tu kama chakula, basi anaweza kuwa na nguvu tosha ya kuzunguka ulimwengu mzima, dunia nzima.
Bakora.
Ni nyuki anaweza kuzunguka kwa vijiko viwili tu vya asali. Lakini hapo hapo ni ngumu pia nyuki huyo huyo kuvimaliza vijiko viwili vya asali kwa muda mmoja, yani kwa muda mchache, labda inamchukua muda mwingi ili kuweza kumaliza vijiko viwili vya asali nyuki, na anaweza simalize kabisa maisha yake yote.
Asali.
Lakini kama ataweza kutumia vijiko viwili tu vya asali kwa nyuki mmoja, basi atakuwa na uwezo wa kuizunguka dunia nzima, kuanzia Afrika, Amerika, Asia, Europe, si ndio, huko Australia, mabara yote saba, yani dunia nzima kwa kifupi. Nyuki anaweza kuizunguka endapo tu ataweza kupata vijiko viwili vya asali. Ila hivi vijiko tunatumia sisi kulia chakula, achana na vile vijiko vidogo vidogo. Kwa hiyo kitu yetu ya leo inatusanua na kutujuza hivyo uwezo wa nyuki kuzunguka dunia nzima endapo tu akitumia vijiko hivyo viwili vya asali, basi anaweza kufanya hivyo. Tukiachana na kitu kitu, nimekujuza hilo kuhusiana na nyuki na uwezo wake wa kuzunguka dunia tu endapo atapotumia asali anayotengeneza mwenyewe. Dundo la leo bwana, kwa sababu jana tulikuwa na Malaika hivi afu kama mwanangu kitambo hivi. Sasa leo dundo la leo kutoka kwake Malaika pia, lakini ngoma alifanya na Mesen Selekta, na ngoma ndo kama ilimfanya Malaika ajulikane na wengi. Ngoma inaitwa Sale Sale. Kwa tukae hapo tumsikilize Malaika and then tuangalie vitu vingine. Tutarudi kambani kujua Azam na Yanga yanaendeleaje huko.
Vipi na jini au sio?
Fresh mwanangu.
Haya no. Bala baada ya dundo.